Mwanaume, mtu asikuue na stress, mwanamke asikuue na stress. In fact, ushakaa ukajiuliza kwa nini wanaume wanakuwa wa kwanza kufa kuliko wanawake, wanawake wanabaki na wanawake ndo wengi? Kwa nini? Stress. Mtu ako na stress ya bibi, ako na stress ya watoto vile wataishi, watasoma. Alafu kimtu chengine pale ndani ya nyumba kina kelele, kina stress kama kitu chengine. Mwanaume atakataa kufa mapema? Obvious atakufa mapema, ubaki wewe mwanamke. Unaona? Sasa kama umeoa mtu na akupi amani, akupi peace of mind, hakuna kwa nyumba. Wapende wazazi wako bro. Kama imeshindikana hataki kuenda na umechoka, yani mahali umefika umefika mwisho, mwachie hiyo nyumba na hizo masuruali, hizo maboksa, mwachie abaki akivaa. Nenda ukaanze life nyingine mpya. Maana atakuua baadaye na stress na makelele. Mwachie kila kitu hapo kwa nyumba. Kama atauza auze, we nenda ukaanze life nyingine, hata kama utaanza life ya kulala chini. Vimwanamke vingine vina kelele, yani mpaka hata akikupa chakula huwezi kula. Kina kupigia kelele, wewe mwenyewe akili imechoka kazini huko. Unawaza mtoto ana school fees ndo hizo. Unalisha kimtu lakini kina kelele mpaka hata unawaza, unasikia kichwa kupasuka. Mtu umemleta kwa nyumba afanyi kazi, kazi yake ni kuzaa, apikie watoto, lakini kina kelele hujui kinataka aje. Kitakuua mapema hicho kitu. Kiachanishe hapo na hiyo nyumba, kila kitu weenda. Ikiwezekana chukua watoto. Kama hataki na watoto, utasaidia watoto, lakini enda uachane na hiyo burugenge, sijui burugenge ama burugenge. Mapema ndo best. Utakufa mapema wewe. Haya.